Kadhalika, ikiwa mwanamke wa Kiislamu ana mali, anatakiwa atoe zaka. Kuna wanawake wa Kiislamu leo hii ni matajiri, wanamiliki majumba, wanamiliki biashara kubwa kubwa, wana makaunti kwenye benki, kila benki ana akaunti. Wewe ujue kwamba kutoa zaka sio kwamba ni sifa ya mwanaume. Mwanamke wa Kiislamu naye ana wajibu kwamba amefikisha kiwango aweze kutoa zaka ya mali yake. Kadhalika katika ibada ambazo ni wajibu kwa mwanamke wa Kiislamu ni ibada ya hija. Mwanamke wa Kiislamu, Allah amekuruzuku na uwezo wa kwenda hija, nenda katekeleze ibada ya hija. Lakini kadhalika kuna masala ya birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi ni wajibu katika wajibu ambazo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa atekeleze. Katika matendo mema vile vile kuna masala ya matendo mema ambayo ni sunna, si lazima, ni sunna, lakini uyatekeleze. Kwa sababu gani? Siku ya Kiyama baada ya watu kufufuliwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika, sio kwamba hajui, anajua. Anawaambia malaika, tazameni katika matendo ya mja wangu huyu, angalieni swala yake. Inakaguliwa swala ile. Swala ikiwa ina matatizo, ulikuwa unachelewa kuswali, wakati mwingine nguzo zake hazitimii sawa sawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia malaika, tazameni mja wangu, je, alikuwa na ibada za sunna? Ina maana wewe mwanamke wa Kiislamu uswali kablia, uswali baadia, uswali witri, uswali swala za dhuha zote kama mwanamume. Allahumma labda katika saumu, ibada ya saumu za sunna, kufunga Jumatatu, kufunga Alhamisi, kufunga masiku meupe, sharti unatakiwa kabla ya kufunga utake idhini kwa mume wako, na hasa mume akiwa yupo nyumbani, kwa sababu mwanamume pengine anaweza akamhitaji mke wake. Sasa kufunga ni sunna, lakini mwanaume kumhitaji mke wake ni wajibu. Kwa hiyo lazima utekeleze wajibu. Kwa hiyo sheria ikataka hairuhusiwi mwanamke kufunga saumu ya sunna nyumbani mumewe akiwa yupo, isipokuwa kwa idhini yake. Kadhalika katika ibada za sunna ni masala ya dhikri. Mwanamke wa Kiislamu awe ni mtu ambaye anajibidiisha katika dhikri. Tukisema dhikri nyiradi, nyiradi zipo za aina tofauti tofauti. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anawaambia masahaba, sabaka almufarridun, sabaka almufarridun. Masahaba akamuuliza, man almufarridun? Mtume akasema, adhakiruna Allah kathiran wadhakirat. Wale mufarridun ni wanaume ambao wenye kumtaja sana Allah, na vile vile wanawake ambao wenye kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ili mwanamke aweze kuingia katika wanawake wenye kumtaja Allah, dhikri zipo katika daraja tofauti tofauti. Kwanza kuna dhikri za kila baada ya swala. Hizi uhakikishe unadumu nazo. Kila ukimaliza kuswali swala za faradhi, kuna dhikri ambazo watakiwa uzisome. Dhikri za asabaha wal masaa, dhikri za asubuhi na jioni. Kadhalika dhikri za minasabati, dhikri ya kuvaa nguo, dhikri au dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka, dua ya kulala, dua ya, yani ukawa ni mtu wa dumu na adhkari. Wanawachuoni wamefananisha yule mtu ambaye mwenye kumdhukuru Mola wake ni sawasawa na samaki. Yani kivipi? Samaki anaishi kwenye maji, ukimtoa samaki akiishi nchi kavu, samaki atakufa. Kwa hivyo badala ya kuvaa hirizi, badala ya kuhangaika kunywa maji ya upako, wewe dumu na dhikri. Ukidumu na dhikri, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ulinzi katika maisha yako. Hata leo wanawake wengi wanahangaika na masala ya mashetani, mashetani yanawasumbua, yanawakumba. Shetani anamuingia mtu ambaye yuko mbali na dhikri. Ikiwa wewe utadumu na dhikri, shetani atakuogopa. Shetani haogopi maji ya upako. Shetani anaogopa mtu ambaye anayedumu na udhu. Shetani anamwogopa mtu ambaye anadumu na ayatu kursiyu. Shetani anamwogopa mtu anayesoma kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas. Shetani anaogopa nyumba ambayo inasomwa suratul Baqara. Shetani haogopi hirizi. Shetani haogopi maji ya upako. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo mwanamke wa Kiislamu Anatakiwa ayazingatie katika masala mazima ya kumtaja Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika ibada za sunna ni sadaka. Mwanamke wa Kiislamu usiwe mbali na sadaka. Hata kama huna pesa, unaweza kumwambia mume wako akutengee fungu la kutoa sadaka. Kipindi cha miongoni kadhalika mwa faida au mwa ibada za sunna ni kusoma Qur'an. Mwanamke wa Kiislamu kusoma Qur'an, kitabu chako, wacha kuchati, punguza kuchati. Kama huwezi kusoma Qur'ani, jiunge katika madarasa ya Qur'ani, usome Qur'ani. Wewe mwanamke wa Kiislamu uone aibu, mimi kwa nini siwezi kusoma Qur'ani, kitabu cha Mola wangu, kwa nini siwezi kusoma? Uone aibu. Lakini leo tunaona aibu kwa mambo mengine. Mtu anaona aibu hajui kuongea Kiingereza, anaona aibu sijui hajui kutumia kompyuta, anaona aibu sijui hajui nini. Wewe ukifa uulizwi hayo mambo, kwamba hujui kompyuta, hujui Kiingereza, huulizwi. Utaulizwa kwa nini ulikuwa huwezi kusoma Qur'ani?